Ya kukutwa unafanya kitendo kibaya. Hali ya kukutwa ghafla unafanya kitendo kibaya. Fumanizi. Je, ushawahi kufuma au kufumaniwa? Jimwage leo iko ndani ya jiji la Dodoma, maeneo ya Majengo. Mtazamaji, natumaini u mzima wa afya. Leo tunatembea na visanga vya watu ambao wamefumwa, lakini wengine wamefumaniwa. Na kusii tu usiondoke. Hii ni Njaro TV na mimi ni Deodi. Mambo
Poa, mambo vipi?
poa, unaitwa nani?
Naitwa Ibra.
Ibra, ushawahi kufumaniwa?
Ah, hapana, sijawahi kufumaniwa ila nimewahi kukosa kosa kufumaniwa.
Ilikuwaje kuwaje, yani mpaka ukakosa kufumaniwa?
Ilikuwa tu ni kuna masuala ya simu haya. Kwa zangu niko maskani. Kuna message ndo nilikuwa nimesahau kukufuta kwenye simu, tuseme za bi mdogo. So mpenzi mke wa pili, lakini alikuwa kwa sijatoa taarifa kama nina mke mwingine.
Okay. Kwa hiyo yani ulifanyaje mpaka ukawa hujafumaniwa, ukawa umekoswakoswa?
Kwa sababu mi kawaida simu yangu kwanza siwekagi password, simu ndogo. Lakini siku hiyo walishangaa kwa nini, alishangaa kwa sababu alitaka kuchukua simu yangu, nikagoma ghafla, naomba hiyo simu, nilikuja kushtuka kama sijafuta message. Sasa akajiuliza kwa nini leo anakataa kwa nini anakataa leo kunipa simu yake? Ndio shida ilipokuja kuanzia hapo. Nikasema hamna, tuko na haraka, nataka nipige simu na shida na namba ya mtu nimpigie na dharura naye. Ndio hapo shida ilipokuanzia, lakini
Kwa hiyo wewe ulivyo nanili, ulivyoombwa tu simu ukakumbuka pap, haujafuta meseji, kuna mambo uliongea ongea ukawa bado hujaondoa.
sijaondoa, ndio hapo nikaja kuona bana nichukue kwa nguvu, basi naomba simu yangu mara moja, kuna mtu anataka nimpigie, kumbe mimi nafuta message.
Ujisikiaje kukosa kosa kufumaniwa?
Nijisikia tu huzuni, lakini unyonge fulani hivi, yani kusema sijua.
Yaani je, ingefumaniwa ingekuwaje?
Isingotokea.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu tu isingotokea, najua isingotokea. Kwa sababu si nilishachukua simu na najua na unakuwa na action na tukio ambalo unalifanya. Mpaka labda itokee, ila sidhani kama itatokea.
Kwa hiyo baby mama hakuonyesha reaction yoyote kama kakasirika kama vipi?
Ndio pale sasa kama alionyesha, lakini sasa sijui mpaka leo muone wake, kila mimi nilijilizisha baada nikachukua namba simu, nilipochukua simu nikafuta message, nikampigia mtu mwingine ili kupoteza, lakini mambo yakapoa.
Asante sana hivyo.
Haina mbaya.
Usiombe fumaniwe mwanangu.
Haina noma.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Judith Morgan.
Judith, unaishi wapi?
Naishi Kikuyu.
Okay Judith, tunataka tuongee na yeye kitu kidogo. Ushawahi kufumaniwa?
Kufumaniwa, ya nishawahi.
Ulikuwa umefumaniwa, ulikuwa unafanya kitu gani?
Nilikuwa tu nimesimama yani na mshikaji nimesimama naye pembeni, mtu wangu akatokea. Alivyotokea ndo hivyo yani, ikawa kidogo ugomvi, kwa hamna maelewano mazuri. Na yule
Kwa hiyo mshikaji alikuwa ni mtu wako tena au alikuwa tu ni mtu tu? Yaani hiyo scenario ikoje?
alikuwa ni mtu ambaye ananifuatilia yani, mtu kama yani ananihitaji yani kama mpenzi wake. Ya ndo hivyo. Nikawa nimekutwa naye.
Ulijisikiaje sasa?
Nilijisikia vibaya kwa sababu yani mpenzi wangu aliona kama namcheat.
Na hakutaka kuelewa.
Hakutaka kuelewa ila walikaa wakazungumza wenyewe kiume.
Toka hapo ukajizatiti vipi ili usiweze kufumaniwa tena?
Nilijifunza yani na hata kama nikawa na mtu wangu ambaye labda ndo yani ananitaka yani hivi. Ni heri tutafute sehemu yetu ile tukakaa sehemu ambayo tofauti na maeneo ya pale ambapo unajua mpenzi wangu anaweza akanikuta, tukakaa tukaongea.
Lakini siku hiyo haukuachwa?
Sikuachwa ila
Ulijitetea sana au ilikuwaje?
nilijitetea sana tu.
Je, haujawahi kufumaniwa labda ulikuwa unamsema mtu ukashangaa ulikuwa hataki usikie akafika?
Mambo kwa wasichana ni kawaida, yanatokea sana.
Kwa hiyo ishawahi kukukuta?
Unaweza kuwa mmekaa hivi group mnaongea, mnamsema mwenzenu afu anatokea. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida.
Yaani unajisikiaje sasa?
Kama
Yaani kitu kama hicho kikikukuta?
ikuta kwa msichana afu unamsema msichana mwenzako unaonekana kama mbea.
Lakini hauwezi ukaacha.
Kwa kweli kusemana hiyo ni ipo. Kwa wasichana sisi kuacha nitasema uongo.
Okay.
Kwa sababu mwenyewe nasemwa.
Kwa hiyo mwambie watu ambao hawajawahi kufumaniwa, hiyo hali ikoje, yani waweze kukuelewa.
Kwa watu ambao hawajafumaniwa ni wasiombe ikawatokea.
Ni balaa.
Ni balaa.
Asante Judith.
Haya, nashukuru.
Mambo Shazi?
Safi, kwema dada.
Kwema, unaishi wapi?
Naishi Kikuyu.
Ushawahi kufumaniwa?
Ya, nishai kufumaniwa.
Ilikuwaje?
Fumanizi la kwanza la kwenye simu. Kwa sababu mimi nilikopo na simu yangu nimeweka password kila sehemu. Sasa kila ninaporudi nyumbani nitakapopigiwa simu na mwanamke waga natoka, naenda chooni, naangalia ile message yangu, najifanya nimetoka uani, narudi naingia kulala. Sasa kumbe yule mke wangu kila siku anachunguza huyu password zake anafunguaje. Mimi najiachia, najua kawaida kwamba mimi hawezi kuniona. Sasa kumbe mwenzangu kishagundua kwamba password kwenye message unatoa hivi. Ukienda labda kwenye akipigwa simu ukitaka kuangalia majina password yake unatoa hivi.
Sawa sawa.
Basi mimi yule mwanamke nilikuwa natembea naye akatuma message. Alivyotuma message, bwana mambo vipi?
Kajibu poa.
Nikamjibu poa. Tukachati tukachati tukachati, mwishoni bwana tukutane wapi? Kasili.
Kasi ndo wapi mzee?
Guest moja hivi inaitwa Kasili, iko hapo magorofani hapo.
Okay.
Unaona eh? Sasa kumbe zile message zangu simu nimeiacha, nimeenda kuoga, kumbe mke wangu ile anazisoma zote zile message tulivyokuwa tunachati.
Yaani hapo ulikuwa hauko chooni, uko sasa sebleni.
Hapo sasa nilikuwa na chat, niko sebleni. Nimemaliza, nimeenda kuoga bafuni, simu nimeiacha pale. Kwa hiyo mke wangu akaichukua simu akaiangalia message zote. Sasa kilichotokea, yeye akatangulia Kasili kabla ya sisi kufika.
We. Afu wewe hujui chochote.
Mimi hapo sijui, najua mke wangu hawezi kufungua simu yangu akaziona zile message kwa sababu password zangu sinazijua mimi. Kwa hiyo najiamini, yani sina pressure yoyote. Kweli nikatoka nikawasha bajaji yangu mpaka Kasili. Kufika Kasili nikamkuta yule mwenzangu keshafika na nisubiri.
Yaani nani sasa ukamkuta yule bi mdogo au mke wako?
Yule bi mdogo, mke wangu kajificha wakati huo kafika, lakini kajificha
Kajificha, anakusubiri wewe sasa.
kwa sababu kuna pale Kasili kuna akaunti pale. Yaani ka counter fulani kanauza vinywaji pale. Kuna viti viti pale. Kwa hiyo ina maana yeye alichofanya alivaa dira majuba haya akajifunga na ushungi kwamba huwezi kumtambua, unaona tu huyu ni mtu labda naye anamsubiria mtu wake, kwa sababu hii ni sehemu ya nani ya makutano.
Kwa hiyo ukaingia zako pale.
Kweli? Kweli mimi nikamkuta na yule walikuwa wamekaa pamoja, kaka mke wangu hapa, yeye yule bi mdogo kaka hapa, wako karibu.
Wacha.
Sasa mimi kwa sababu huyu kavaa yale majuba, mimi sijamtambua kama ni mke wangu.
Ukaanza kujigamba sasa, unaandika andika nini hapo fresh nini?
Hapana,
Ukaulizia kwanza mgeni wako kafika.
hapana tu nilivyoingia nikawakuta wamekaa yeye mke wangu na yeye yule wamekaa yani kwenye counter. Sasa ile counter inauza vinywaji, kwa hiyo kila mmoja kaagiza soda, mwingine kaagiza nini. Unaona? Mimi nikafika pale nikaagiza maji makubwa ya 1000, naomba maji makubwa ya baridi. Nikapewa, nikamuuliza yule bi mdogo, vipi? Akasema safi. Nikamwambia ushakula? Akaniambia bado. Ila kuna sehemu wanakanga kanga chips nini. Nikamwambia bwana unataka nini? Akasema mimi nataka chips kavu tu na mishikaki.
Sasa hiyo baby mama katulia tu, anakuacha ufanye mambo yako. Yeye yuko zake kimya.
Yupo karibu naye anatusikiliza, ila mimi sijamtambua kwa sababu sikajifunika mpaka uso. Unaona, sijamtambua kama ni yeye mke wangu.
Okay.
Unaona? Basi sasa nikajikuta mimi hapa najiaminisha, sijatambua kama yule ni mke wangu.
Yeah.
Basi nikaenda nikachukua chips pale, ikaja chips na mishikaki, alitaka chips kavu na mishikaki, nikamletea pale. Nikaja na mimi mwenyewe nikaagiza ndizi mbili za kuchoma, nikaagiza na mishikaki miwili. Ikaja pale tukawa tunakula, tumejiachia. Wakati tunakula mke wangu yuko karibu kama hapo, naye ameagiza soda, anakunywa soda pale kwenye ile counter.
Una hata shida taratibu yani.
Sinajua mke wangu yuko nyumbani, sina pressure aina yoyote.
Eh.
Ina maana mke wangu yuko nyumbani. Kwa hiyo hapa mimi najiachia, niko free.
Mhm. Ehe. Ehe.
Unaona?
Mm.
Yule mhudumu wa pale mimi nilikuwa namfahamu. Nikamwambia vipi chumba changu kile kile ninachochukuaga?
We, ukaanza kujigamba kwamba ni kawaida yako.
Nikamwambia ni chumba changu kile kile ninachochukuaga. Akasema kile haina shida na nishakitandika vizuri. Nilivyokuona tu nimeshajua kabisa unataka chumba chako, najua unachokitakaga chenye bafu ndani, maji nini, utaki usumbufu wa kutoka toka nje.
Mm.
Nikamwambia basi haina shida. Na kweli yeye mwenyewe akaniambia bwana karibuni.
Mm.
Nikamchukua mtu wangu tukaingia chumbani. Hata dakika 15 hazijafika, kwa sababu mke wangu alitaka kufanya kitu ambacho kwamba kabla ya kufanya mahusiano yani yeye aje moja kwa moja atufumanie, kwa sababu akitukuta tunafanya mahusiano ile utamuuma, ili kabla anajua kabisa huu muda huu hao ndio watakuwa wanaanza kuvua nguo. Unaona? Na kweli sisi tumefika ndani, nikachukua na pale nikatoka nje nikamwambia mhudumu naomba tena maji makubwa moja. Akanipa tena moja, nikaingia nalo ndani.
Unajiandaa sasa mzee baba.
Mimi nikatoka zangu pale nikaingia ndani, nikamkuta mama tayari keshajiandaa, kavua nguo, kabakia tu na nguo moja ndani. Na mimi nikakujiamini, nikatoa suruali, nikavua kwanza viatu, nikatoa suruali, nikatoa t-shirt, nikabaki na singlet na pensi ya ndani. Unaona? Sasa tunaanza mambo yetu ya kushikana shikana na nini na nini kabla hatujaanza tunaanza maandalizi sasa yale.
Maandalizi
Nikasikia mlango unagongwa. Gong gong gong. Huyu mhudumu vipi, mbona sijamuita? Inakuwaje anakuja anaanza kugonga mlango mapema, tuko kwenye hisia zetu. Hebu mfungulie huyo mhudumu muulize. Nikamtuma yule mwanamke, nikamwambia hebu mfungulie huyo mhudumu umuulize ana shida gani, sisi hatuna shida na yeye, sisi tunataka tufanye shida mambo yetu. Tena haya mambo yametoka wapi?
Mwenyewe unajiamini.
Yaani 100% sina hata pressure, nimejiachia, niko full yani. Si ndo anafungua yule mwanamke, ikabidi yule mke wangu aingie moja kwa moja ndani, ndo akatoa lile juba lake sasa, lile aliyojifunga funga usoni lile. Ndo nakuja kuona mke wangu. Ha! Vipi mama? Akaniambia basi kwa taarifa yako, meseji zako nimezisoma moja mpaka mnapokuja kukutana, mnaagiza chips, mimi nilikuwa nimekaa hapo pembeni yako. Nilishikwa na aibu kubwa sana.
Alafu alivyofumania akafanya kitendo gani? Yaani kitu cha kwanza kufanya ni kutoa juba tu, akuwa na hasira au alikuwa vipi?
Afu bwana, kuna binadamu wengine ni wa ajabu sana. Yaani kuna kitu kingine nilimuona yani ni wa ajabu sana. Kwa sababu kwanza alivyotufumania hajataka kelele nyingi kwanza. Akasema sasa sikizeni niwaambieni. Nyinyi haya mahusiano yenu mmeanza nayo muda gani? Unaona eh? Mimi nikaa yuko kimya kwa sababu sasa pale hata kuongea ni mdomo mzito. Unajua mtu ukishafumaniwa, yani unakopa hata nguvu zinaisha kwenye mwili. Yaani pale yani hata angenipiga makofi ningekuwa niko lazi kwa sababu
Haukuogopa kwamba wanawake wale wanaweza wakapigana?
swala la wanawake kupigana kwa sababu huyu mwanamke huyu nilikopo naye natembea naye, naye mwenyewe nilimdanganyaga nikamwambia mimi sijaoa.
We, ukapata aibu sehemu zote.
Unaona eh? Yaani huku nimeumbuka, huku nimeumbuka. Sasa mwanamke akasema si uliniambia hujaoa? Nikamwambia mimi ni yangu nilikuwa nataka nikupate wewe, ila mimi nina mke na watoto. Sasa wewe kama yani nilifanya hivyo ili unikubalia, ningekwambia mimi nina mke ungenikatalia kwa sababu wewe ni mtu wa dini dini sana. Sasa angalia tunaanza kuaibika hapa, sasa tunafanyaje? Nikamwambia wewe mke wangu sikiza nikwambie, tusameheane haya mambo. Naomba tukayaongelee wapi? Tukayaongelee nyumbani. Ukianza kupiga makelele hapa watu wakajaa, sasa utanizalilisha mimi mmeo. Kama kweli mwanamke una hekima na heshima na kweli umenifumania na kweli nina makosa mke wangu, niko chini ya miguuni kwako. Naomba haya mambo tukayamalizie wapi? Nyumbani.
Kwa hiyo ulijisikiaje? Yani kile kitendo cha kumwona mke wako ndo ametoa sasa lile juba, ukajisikiaje?
Yaani moyo ulienda mbio kiasi kwamba nilikuwa natoka jasho, yani bila yani feni imewashwa lakini mimi mwili unatoka jasho.
Ulitamani hata ardhi upasuke uingie.
Yaani kwanza ni aibu hata kunyanyua sura kumwangalia mke wangu nilishindwa.
Lakini siku zingine ukarudia tena.
Unajua si wanaume tumeumbiwa tamaa.
Kwa hiyo fumanizi bado hajakutingisha.
Limenitingisha kiasi fulani, lakini sisi wanaume, ujue sisi binadamu, unaweza ukaenda hapo general ukakuta wagonjwa wanaumwa kweli kweli, lakini ukitoka ukiwapa kisogo unarudia mambo yale yale, umesahau tena. Kwa hiyo sisi ni binadamu. Kwa hiyo na sisi wanaume tumeumbiwa tamaa.
Kwa hiyo sasa hivi unajizatiti vipi kuhakikisha kwamba haukuti tena na fumanizi na nini? Maana ni vitu ambavyo unaonekana hauwezi ukaacha.
Cha kwanza inatakiwa mwanamke wa nje unayemtongoza inatakiwa umpe ukweli wako. Bwana yeye, mimi nina mke. Na simu zangu zinatakiwa zipigwe muda fulani muda fulani. Na message kwangu ukituma wewe tuma mambo au nataka usafiri. Biashara ya kuja kunataka tuchati kwenye simu, hiyo biashara sitaki. Mimi ni mme wa mtu na wewe kama mke wa mtu au wewe sio mke wa mtu, lakini naomba tuheshimiane katika nini? Katika mahusiano yetu.
Shazi, umetisha sana.
Asante, nashukuru.
Nikushukuru wewe ambao umekuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi na umeona mambo yamekuwa jinsi yalivyokuwa. Hii ni Jimwage ya Njaro TV. Nikusii tu uendelee kubaki na mimi kwenye episode inayofuata. Mimi naitwa Deo D.